Ni Jumatatu nyingine tena, ni Amplifier nyingine tena ya Amplifier. Tunakutana kwenye page namba 3 right now. Ni Millard Ayo, pembeni yake Frida Amani pamoja na Yahya Njenge right now kwenye page namba 3. Okay, so Yahya Njenge, mzee baba, vitu vinaenda
Yeah. Vitu viko sawa sawa kabisa.
au sio bana?
Ya, kama ilivyo kwa Frida Amani tu.
Siku moja baada ya debi.
Siku moja baada ya debi, na nafikiri ni mashabiki wa Simba wakiwa na furaha sana, mashabiki wa Young Africans wakiwa wamehuzunika kiasi, lakini mwisho wa siku maisha lazima yaendelee.
Yeah.
Naam.
Sasa baada ya kuwa tumeweza kushuhudia mchezo ambao Simba ameweza kuibuka na ushindi, ni kwamba unajua kabla ya mechi hii kuchezwa, rekodi zilikuwa zinaonyesha kocha wa klabu ya Young Africans Nabi alikuwa amepoteza mechi moja tu ya derby dhidi ya Simba katika michezo minane ambayo alikuwa amekutana nao. Alikuwa ametoka sare michezo mitatu, ameshinda michezo minne na mchezo mmoja ambao alipoteza tena ulikuwa katika michezo ile ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Sasa jana ukawa ni mchezo wa pili kwa Nabi kupoteza dhidi ya klabu ya Simba. Lakini mmoja ya waandishi wa habari baada ya mechi kumalizika alimuuliza swali Nabi ya kwamba kana kwamba Nabi alikuwa anamlazimisha aonekane kwamba amekuwa ni mnyonge dhidi ya kocha Robertinho. Mara mbili alizokutana na Robertinho zote amepoteza. Nini ambacho kimetokea? Sasa msikilize Nabi alichojibu.
It's clear, it's clear, it's clear. Okay. If you ask me, ask me Yanga, Simba, not ask me Nabi, Robertinho, Mourinho, I don't know. Okay? I don't know. Go strictly with me. Safi, fresh. Safi. Okay. Another question? No, second on what? Yes, I don't have pressure. We have 5 points. Pressure for Nani. Yes. All this season we are the first. What is the pressure? I don't have pressure, Safi. We are champion this season, okay? But I want referee strictly. Referee, yani referee qui a peur de Dieu, comment on dit ça?
Refa ambaye anamuogopa Mungu.
Safi, I don't referee, I want, I don't know, huh? Subiri, I know you represent TFF. Subiri, we stop here. I want referee, professional referee. Fresh. Look the first goal today. Look all the fault, all the safe. You understand today, okay? We stop here. Safi, fresh. No provoke me, because if you provoke me, we open all.
Mbona kama amepanic eh?
Ya, amepanic. Na ukitazama swali ni dogo tu, lilikuwa ni kuhusu Nabi dhidi ya Robertinho. Ukimsikiliza kwenye majibu yake, kwanza ametoa majibu katumia lugha tatu tofauti, kitu ambacho sio kawaida.
Si mchezo.
Mara nyingi ukifuatilia Nabi kwenye press conference huwa anazungumza sana Kifaransa na mara chache ni Kiarabu, kwa sababu ndio mahiri zaidi kwenye lugha hizo kuliko lugha nyingine.
Yeah. Yeah.
Na unaona hapo ana mkalimani wake pembeni ambaye mara zote amekuwa jukumu lake ni kujaribu kutafsiri kile ambacho anazungumza kocha.
Yeah.
Lakini ukitazama hilo swali lilimkera. Swali la kuulizwa Nabi versus Robertinho limemkera. Anasema mechi ni ya Simba na Yanga. Swali linatakiwa liwe linahusu Simba na Yanga, sio Nabi dhidi ya Robertinho. Alichukia kabisa, yani to the maximum. Na unaona hapo amejibu katika maelezo yake amezungumza, kuna maneno ya Kiswahili ndani yake, kuna maneno ya Kiingereza ndani yake, kuna maneno ya Kifaransa ndani yake, akijibu swali hilo moja. Kwa hiyo unapata picha ni namna gani alivyokereka. Na ni kwa sababu ukitazama kwenye record, Nabi dhidi ya Robertinho wamekutana. Hii mechi ya jana ni mechi ya pili ambayo wanakutana.
Yeah.
Mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi ya kirafiki ya Yanga dhidi ya Vipers, ambayo ilikuwa ni ile kwenye ile wiki ya Mwananchi, kilele cha ile wiki ya Mwananchi, Yanga walioalika Vipers Dar es Salaam na wakacheza mechi ambayo Vipers aliibuka na ushindi, Vipers ikiwa chini ya Robertinho. Baadaye Robertinho anakuja katika klabu ya Simba kwa mara ya kwanza, anakutana tena na Yanga, ndio jana anamtandika tena magoli mawili kocha Nabi. Nadhani ni kitu ambacho hakikumfurahisha kabisa kuulizwa swali hilo, japokuwa ukitazama kwenye ulimwengu wa mpira ni vitu ambavyo huwa vipo. Inatokea kwamba kocha anaweza akawa bora dhidi ya makocha wengi, lakini akawa anakwama dhidi ya kocha fulani. Nitakupa mfano mdogo rahisi. Kwa mfano, kocha wa Real Madrid wa sasa Carlo Ancelotti, mara nyingi sana amekuwa ni kocha ambaye ana struggle sana anavyocheza dhidi ya makocha ambao ni vijana aliowahi kuwafundisha. Makocha wengi waliwahi kupita mikononi mwake Carlo Ancelotti, mara nyingi sana wamekuwa wakimuwini kuliko wale makocha ambao hakuwahi kuwafundisha, yani makocha ambao wamekutana nao tu na wote wakiwa tayari ni walimu.
Yeah.
Au mara nyingi amekuwa akiweza kuchanga karata vizuri na kufanya vizuri, lakini anapocheza against makocha ambao wamepita kwenye mikono yake, mara nyingi sana amekuwa akistruggle. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea, japokuwa kwa kocha Nabi yeye alipokea negative sana, kuonekana kama vile yeye ni mnyonge dhidi ya Robertinho, na akaenda mbali zaidi, kama umemsikia akazungumza pia hata kuwa anahitaji, anadhani kwamba mechi itakuwa fair zaidi akipatikana referee ambaye ana hofu ya Mungu.
Ana hofu ya Mungu.
Kwa sababu amelizungumzia tukio moja ambalo lilitokea kwenye mechi ya jana, tukio ambalo lilisababisha goli la kwanza, ambayo goli la kwanza Simba walilipata baada ya kupata kona dakika za mapema.
Kona. Yeah.
Kona ambayo kwa mujibu wa Nabi anaona kwamba mchezaji wa Yanga Joyce Lomalisa ule mpira hakuugusa, mtu wa mwisho kuugusa alikuwa ni Kapombe. Kwa hiyo ulitoka, nadhani ilikuwa ni Saido, wakati anaamini mtu wa mwisho kuugusa alikuwa ni mchezaji wa Simba.
Yeah.
Kwa hiyo haikutakiwa kuwa kona, badala yake itakuwa kwa goal kick, lakini mwisho wa siku referee akaamua iwe kona na ikapigwa kona ambayo ikawanufaisha Simba kwa kupata goli. Kwa hiyo maelezo yake yako hivyo, japokuwa
Tukiachana kidogo, tukiachana na mtizamo wa yeye, mtizamo kama wa kwako mchambuzi, ile kona ilikuwa ni deserving au sio?
Kiukweli kwa macho ya juu juu, kwa macho yangu mimi, kwa sababu binafsi mimi nilitazama mechi kwenye runinga.
Yeah.
Kwa macho yangu mimi pia sikuona mguso wa mpira ambao aliugusa Joyce Lomalisa. Mtu wa mwisho kuugusa ule mpira kwa jicho langu mimi niliona ni mchezaji wa klabu ya Simba, kwa hiyo haikustahili kuwa kona. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho mimi pia nilikiona, japokuwa sitaki kuwatoa sana kwenye reli waamuzi, kwa sababu mwisho wa siku wao walikuwa uwanjani. Inawezekana walikuwa kwenye position ya kuona vizuri zaidi, lakini pia inawezekana mimi nikawa na ile faida ya kurudia rudia, kwa sababu utazama kupitia TV unarudia mara moja, mara mbili, mara tatu, unaona zaidi kuliko muamuzi ambaye pale anatakiwa akiona tukio kwa mara ya kwanza na muda huo huo anatakiwa kufanya maamuzi, kitu ambacho sio rahisi.
Yeah.
Inawezekana kweli ikawa hakukuwa na huo mguso, lakini mara nyingi tutasema makosa ya namna hii huwa, unajua kuna aina ya makosa ambayo 100% unaweza ukahukumu muamuzi, lakini kuna aina ya makosa ambayo mara nyingi yamekuwa yakijitokeza kwenye mpira na huwezi kuyakwepa, labda kwa kutumia teknolojia. Kwa mfano makosa ya namna hii, nakumbuka kwa mfano kwenye game ya Yanga dhidi ya Azam FC, kuna mpira ambao alienda huyu Joyce Lomalisa ambaye jana alisababisha hiyo changamoto kwa timu yake.
Yeah.
Aliwahi kuipa faida Yanga kwenye mechi dhidi ya Azam kwa mpira ambao ulionekana tayari umeshavuka mstari, unatakiwa kuwa ni goal kick, lakini akauwahi yeye akaurejesha tena ndani na Yanga wakaenda wakapata kona baadaye, kona ambayo ilikuja kuzaa goli ambalo Yanga walilipata. Lakini ukitazama kwa situation ilivyokuwa, ni ngumu kumlaumu sana muamuzi kwa sababu mpira ulivuka mstari ni kwa kiasi kidogo sana, kiasi ambacho kwa jicho la mara moja lile pap pap unaweza usione. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo, na ndio maana kwenye football wameintroduce hizi teknolojia za ma VAR yameletwa, vitu kama goal line technology. Yote lengo lake ilikuwa ni kulinda haki kwa wachezaji ambao wana wacheza, ama haki kwa kila timu ambayo inakuwa ipo uwanjani. Kwa hiyo lengo ni hilo. Kwa sisi ambao bado hatujaanza kutumia hizo teknolojia, wakati mwingine kuna baadhi ya changamoto haziwezi kuepukika, lakini kwa jana binafsi waamuzi niliona wamepambana kwa kiasi kikubwa, wamejitahidi. Kuna matukio mengi ya msingi waliweza kuyafanyia maamuzi ambayo ni sahihi kuliko matukio haya machache ambayo yamegubikwa na hizo changamoto. Nitakukumbusha tena mfano mwingine ambao uliwahi kuwanufaisha Yanga kwenye mechi hii ya dabi, tena kwa muamuzi huyu huyu, kuonyesha kwamba hiyo hofu ya Mungu wakati mwingine haiingii sana hapa, kwa sababu ukirudi nyuma miaka miwili iliyopita, Young Africans wakati wanacheza na Simba kwenye mechi kama hii ya dabi walipata penalty baada ya, kama unakumbuka, Tuisila Kisinda alipita kwa kasi kubwa sana pembeni ya Joash Onyango. Onyango akajaribu kumblock kwa mkono, lakini alimblock wakiwa wako nje ya box.
Tuisila Kisinda akalazimisha akaenda kuanguka ndani ya boksi, na mwamuzi huyu huyu alikuwa Johnsia Rukia, akalala akawapa penalty Young Africans na ikapigwa penalty wakafunga goli Yanga.
Namna hiyo.
Yeah, kwa hiyo huyu huyu tena imetokea tena leo tukosa la huyu huyu limeinufaisha klabu ambayo ni Simba.
Vita ni vita mura.
Kwa hiyo unapata picha kwamba hapa shida sio mwamuzi hana hofu ya Mungu.
Kuna ile mesali sijui nini mchungu sijui nini nini ile. Hebu iweke hapo.
Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Hiyo ya alo.
Kwa hiyo iko hivyo, lakini pengine ukiacha haya yote, jambo la mwisho ambalo napenda nihitimishe nalo, binafsi nimefurahia kuona reaction baada ya mchezo.
Yeah.
Nimeona posti kwenye ile peji ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, posti ya kutoa pongezi kwa Simba na kupongeza kiujumla kwa mchezo, namna ambavyo umeteka hisia za mashabiki wengi wa soka nchini.
Yeah.
Lakini nimeona pia posti ya naibu waziri mwenye dhamana ya michezo Mwana FA, pia nimeona posti yake akijaribu na yeye kutoa pongezi na kueleza namna alivyoguswa na kilichotokea kwenye ule mchezo. Ambacho nimegundua ni kwamba football ni mchezo wenye nguvu kubwa sana. Power ya michezo kwa watu ni kubwa sana, kiasi kwamba ikanifanya nikumbuke story fupi ya mtu kama Didier Drogba kule Ivory Coast mwaka 2005.
Yeah. Yeah.
Aliwahi kufanikisha mchakato wa mazungumzo ya amani ya kuacha yale mapigano ya wenyewe kwa wenyewe baina ya pande mbili katika mji wa Bouake kupitia nguvu yake kama mcheza soka.
Nice.
Kwenye mechi ya kutafuta kufuzu World Cup ambayo Ivory Coast alikuwa anacheza na Madagascar, kabla ya mchezo kuanza, mechi ambayo ilikuwa ilipigwa Abidjan, Didier Drogba alipiga magoti kwenye dressing room na television ya taifa ikawa inamuonyesha live.
Okay.
Alipiga magoti akizungumza na pande zote mbili zinazopigana kwamba jamani, wa Ivory Coast hawataki hiki mnachokifanya, mnawaumiza watu wasiokuwa na hatia. Akajaribu kuzungumza maneno mengi sana ambayo yamekuwa ni ya hisia kali sana. Baada ya hapo mechi ikachezwa. Baada ya mchezo huo ikasemekana kwamba wale wenyewe wahusika wameomba mchakato wa mazungumzo ya kuwaweka sawa ufanyike. Na Mungu si Athumani, baada, kwa sababu hiyo vita ilianza tangu mwaka 2002.
Nice.
Mwaka 2005 Drogba anafanya hivyo. Mwaka miezi michache baada ya kuwa tayari huo mchakato wa mazungumzo umefanyika, ili kuprove hilo, katika moja ya mechi ambayo ya wanawake ya Ivory Coast, timu ya wanawake ya Ivory Coast waliipeleka ikachezwa katika huo mji wa Bouake. Ikapelekwa ile mechi, na bahati iliyo njema kabisa wale viongozi wa pande mbili ambazo zilikuwa zinakinzana wote walihudhuria ile mechi, wakawa majukwani, kila mmoja yuko upande wake, yuko na watu wake, wanaangalia mechi. Ikawa ni ishara ya kwamba tofauti zetu sisi zimemalizwa kweli. Lakini sosi ya yote, kabla ya mazungumzo yote ya amani yaliyofanyika, ilianzia kwa Didier Drogba, mchezaji mwenye ushawishi zaidi kwenye nchi ya Ivory Coast, kuamua kupiga goti kuwaomba hawa watu wajaribu kuweka pembeni tofauti zao. Kwa hiyo unapata picha, na ndio maana wakati mwingine hushangai kuona mtu kama Mama Samia anaamua kuposti kuonyesha vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Maana yake anajua nchi nzima kwa siku ya jana watu walikuwa busy sana na mechi ya Simba na Yanga kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo inadhihirisha nguvu ya mchezo wa soka hata katika maisha mengine nje ya soka, hata maisha ya kisiasa, maisha ya kiburudani na vitu vingine vya namna hiyo, nguvu ya mchezo wa soka inaonekana ipo. Na ndio maana wakati mwingine hata kwetu hapa, ukija hapa ukifanya interview na msanii Millard au Frida, ukimuuliza anashabikia timu gani kati ya Simba na Yanga, atakutajia moja wapo, kuonyesha kwamba pamoja na kwamba yeye ni mtu wa vitu vingine, anafanya burudani kwa upande mwingine wa music, lakini bado utakuta kuna namna ambavyo anajinasibisha na mchezo wa soka moja kwa moja.
Yeah.
Kwa hiyo iko hivyo, na ni power ya mchezo wa soka ambayo inadhihirika, na ndio maana tangu jana mpaka leo stories zimekuwa tunazungumza zaidi mechi ya Simba na Yanga kuliko kitu kingine chochote.
Okay.
Yeah.
Eh bwana, mzuka sana mzee baba.
Shukran sana.
Shukran.
Basi sawa.
Hiyo ni page 3, page number 3 iliyokamilika kwenye Amplifier.